Marekani. Wewe ndio uelewi. Vitu vyote vya Mungu vilikuwa Afrika. Vitu vyote vya Mungu vilikuwa Afrika. Hata Mungu yuko Afrika. Niamini maneno yangu, sisi likitokea lolote hatuanzi kutetemeka, tunamliliaga Mungu. Kwa hiyo ile tegemeo letu kwa Mungu, Mungu huwa analipenda. Mungu yuko Afrika. Haitoangamia Afrika. I speak as a prophet of God. Nasema haitoangamia Afrika. Ndio kitovu cha Mungu. Afrika ndio kitovu cha Mungu. Afrika ndio kitovu cha Mungu. Bustani ya Eden haikuwa Ulaya, wamefusi mambo. Afrika ndo kuna kila kitu. Nenda Mtwara pale. Nenda pale Lindi, kuna lile mnyama. Yule mnyama mkubwa. Matukio yote makubwa duniani wanayalazimisha alikuwa Ulaya. Lakini kila kitu kiko Afrika. Wanyama wote Ulaya ilikuwa na mnyama hata mmoja. Kule kulikuwa na matusi tu. Wanyama wote ni wako Afrika. Wanapandishwa ndege tu pale. Wanakimbizwa huko. Kila kitu kinachochukuliwa Afrika, kinachukuliwa Afrika ndio kinapelekwa Ulaya. Alafu baada ya miaka 100 200 mbele, dunia itaaminishwa kwamba vilikuwa Ulaya ndio wakavileta huko sababu kulikuwa na majani mengi. Sasa kama mwanadamu wa kwanza linyayo linapata, maana yake Adamu alikuwa wapi? Si alikuwa Chalinze hapo? Wewe uamini hayo mambo? Adamu alikuwa Chalinze. Watafiti wamefuatilia, wanagundua Afrika hii kuna mambo. Tanzania ina siri kubwa. Lakini hawako tayari kusema. Wewe angalia kafa tu huyu mchezaji juzi hapa, huyu mweusi huyu Pele. Anaenda kuhojiwa mtu mkubwa wa soka, anaulizwa hebu tueleze kuhusu habari. Okay, ngoja, I have a meeting. Ana kikao. Hataki kuzungumza masuala ya Pele kwa sababu Pele sio mzungu, Pele ni mtu mweusi, ila ameitikisa dunia hivi. Hawataki kusikia kitu chochote cha mtu mweusi kinakuwa juu, hawataki. Hawataki. Awe mtu mweusi awe zezeta. Enda. Afrika kuna Mungu, asikudanganye mtu. Jicho la Mungu liko Afrika. Kwa sababu walianza kutudanganya bustani ya Eden, wakapitisha pitisha ramani, ilikuwa iko Iran, ilikuwa iko Iraq. Tuchukulia haikuwa Tanzania, iko Iraq. Iraq ni Marekani. Tengeneza Israeli yao kule Marekani, wanatengeneza sijui Eden yao Marekani. Yaani wanaforce Afrika, kila kitu kiko Afrika. Na mimi naamini hata kanisa litachukuliwa Afrika. Unavutia tu maombi, mambo mengine si maombi, unavutia. Mungu atalichukua kanisa Afrika. Wewe mpaka wamalize kuoana kule wao kwa wao. Yaani Mungu aache yaani wewe unajua unamchukulia IPM wa kawaida wewe kwa sababu umenizoea. Yaani Mungu aache kulishusha kanisa Tanzania. Mungu aache kulishusha kanisa Afrika. Yaani Mungu asichukue unyakuo aushushe Afrika, eti akaushushe Mexico pale. Mexico pale wanapotembea wanawake kwa wanawake wanasagana, yani pale kwenye headquarter ya ushetani. Shetani yuko Mexico pale. Kwa hiyo Mungu akalishushe kanisa, eti kanisa Yesu anachukua kanisa Marekani. Haitokaa itokee hata nikifa kesho. Kanisa litashukia Afrika. Mungu yuko Afrika. Amini haya maneno yangu, Mungu yuko Afrika. Alafu hao wengine huko ndo wataenda kuokotwa okotwa huko, kama watafuatwa na jahazi sijui.